Okay, let me introduce myself to the world you know. My name is Charles Michael, you are my favorite boy. Had a gala lover just the way I flow from BM Online TV. Now you know. Mimi naitwa Charles to the mic, unaweza niita Sokolo, Sokolo Brand, the CO kutoka BM Online TV. Karibuni sana kwenye the interview and today tuna mgeni special sana. Nafikiri ni moja kati ya madada ambao wanafanya poa sana. Sisi pia imekuwa blessed sana kwa sababu ni mwanamke wa pili kufanya naye interview kwenye kipindi cha The Interview. Anaitwa Aysha Touchwood. Tuko naye hapa, tutazungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na muziki wake, ukimya wake kwenye game mpaka this time anafanya nini. Mambo fresh za siku nyingi, kwa poa.
Mambo poa, fresh kabisa. Nzuri.
Tuambie since umetoa nyimbo yako iliyopita ilikuwa ni Kamimi kama sikosei. Umekaa muda mrefu sana, nini kipo katikati ya ukimya ambao unaufanya?
I think 2 months si muda mrefu sana kwa msanii, hasa kwa mtu ambao we are still growing. 2 months ni muda mfupi, lakini yet kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja very soon, watu watakuja kunisikia. Yeah.
Nimepata kushuhudia baadhi ya show ambazo unafanya, umekuwa unatumia energy sana kwenye show ambazo unafanya. Niambie nini kipo behind ya energy ambayo unaitumia kufanya show?
What kind of energy are you talking about?
Yani unakuwa unafanya show kali sana, ndio kitu kimojawapo ambacho kilifanya nitaki sana kufanya interview na wewe pia kukuuliza swali hilo, kwa sababu nimeona katika madada wa Mwanza pia umekuwa tofauti sana, kwa sababu nimeshuhudia show nyingi tofauti tofauti, ndio maana nikasema nikuulize pia kitu gani ambacho kinakufanya uwe tofauti unapofanya show na madada wengine kutoka hapa Mwanza.
Kitu ambacho watu hawaelewi ni kwamba unapojiaddress katika jamii kama msanii, you have to show it. Usifanye kitu ili mradi, fanya kitu ukiwa na malengo kwamba nafanya kitu ili kiweze kunifikisha sehemu fulani, niweze kufaidika na kitu hiki. Mwanzo huwa ni mgumu, lakini the way unavyojitengenezea platform inakuja kuwa rahisi zaidi ukifika mbele zaidi ya.
Kama mdada ambaye unafanya muziki, kumekuwa na changamoto sana nyingi ambazo mnakutana nazo ili msaidiwe mfike mbali. Either mnaenda kwa mapromota wanakuambia kwamba lazima uwe naye kimapenzi, au maproducer mpaka urekodi naye ngoma utoke naye kimapenzi. Kwa upande wako wewe, kama umeshawahi kukutana na changamoto kama hiyo, ulitumia njia gani kuiepuka?
Vitu kama hivyo huwa vipo. First of all huwa havikosekani kwa msichana. Sometimes unaweza ukatoa pesa na bado mtu akakuhitaji kingono. Sasa ni akili yako wewe kujua kwamba mimi nataka ni kitu gani, what do I want? Kwa hiyo ukiwa rahisi ni rahisi na yeye kukuchukulia rahisi, lakini wengi wasichana huwa yes, they get into that trap, wanaingia katika hiyo trap, wanafanya kutoka nao kingono na nini, yet anakuwa bado yuko kwenye ile ile position, yani anakuwa hako na hatua yoyote. So it's just what do you want na how do you want mziki wako uweze fika mbali, yeah. Kwa hiyo mimi nimekutana nazo, lakini nachukulia tu kama changamoto, kama kazi zingine ambazo ziko na changamoto. Naweza nisikutane naye katika mziki, lakini nikakutana nayo katika kazi yangu ambayo naifanya in a daily basis. Naweza nikakutana nayo popote pale. Kwa hiyo ni akili kumkichwa kwamba what do I want and how can I attack au naweza nikafanyaje ili niweze kuepukana na hiki kitu.
Way back nilisikia ulikuwa unasoma Uganda, then nikasikia una mahusiano na Kenny pia director wa muziki. Na pia nasikia mna mtoto kama sijakosea, na this time unataka kumletea mtoto wa pili. Tuongee kwanza hapo kabla sijafika kwenye swali langu kwamba ni kweli una ujauzito wa Kenny na hivi karibuni huenda ukambless mtoto wa pili?
Hapo mimba huwa haijifichi, wanasema mficha uchi hazai. Kwa hiyo vitakuja tu kuonekana very soon au anytime takuja kuona majibu, lakini tu focus zaidi katika mziki ambao nataka watu wasikie na wa perceive, yeah.
Yeah. Kwa sababu kwa nini nimeamua kumzungumzia Kenny? Kwa sababu kuna mambo mengi behind ambayo nilikuwa nayasikia na watu wengi sana walikuwa wanayasikia. So nafikiri leo ni siku ambayo huenda wakapata definition ya kila kitu ambacho kilikuwa kina roll kichwani kwao. Way back Naomba nizungumzie kidogo ili unijibu pia kama utojali. Way back tulikuwa tunasikia Cameroon na Kenny walikuwa wakifanya kazi pamoja, ofisi moja, yani walikuwa wanafanya kwa kushirikiana. Kipindi hicho sijui kama ulikuwa umeshakuwa kimapenzi na Kenny. Kulikuwa na migogoro mingi ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Cameroon na Ken and source ikawa kwamba ni wewe ambaye unaingiza hiyo migogoro kwamba labda sio labda ni Cameroon alikuwa anakutaka kimapenzi. Hebu tufafanulie hiyo kitu imekaja.
Asa source ni mimi at the same time mi kwanza wale watu siwajui. Yani, yes, I don't know them.
Really?
Na nilikuwa nawaona tu wako karibu na Kenny kwa sababu walikuwa wanataka kujifunza direct kujifunza, yes, music production na hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naona ni watu ambao wako karibu naye, lakini sikuwahi kuwa na yani like ukaribu nao, umeelewa? And kama Cameroon kunitaka mimi kimapenzi, yani he has to get guts. Kwanza hawezi. Yeah, hawezi. Yani hana guts za kusema kwamba eti yani hivyo.
Let's get back to kwenye mziki ambao unafanya. Sasa imekuwa ni kitambo kirefu sana hujaachia ngoma. Tuambie mipango yako ikoje na kama uko na management, tuanzie kwenye management. Unafanya kazi na management gani?
Currently, I do not have any management. I have a team that is supporting me. A team that is si haiko na watu wengi sana, lakini naamini katika mkono ambao wanaweza kunishika kwa sababu despite kwamba I don't have a management, lakini timu yangu imeweza kunisaidia mpaka watu wameweza kunitambua mimi ni nani, kuanzia Aisha wa kwenye FU nyimbo yangu ya kwanza and mpaka sasa nina nyimbo sijui karibia nne. So mipango ipo na nyimbo very soon nitaachia, na wakae tayari. What they have to do is to subscribe my YouTube channel, wa subscribe YouTube channel, wakae karibu kwenye akaunti yangu ya Instagram ili kujua kitu gani ambacho kinaweza kikafata very soon. Yeah, hivyo.
Unaiona wapi game ya Mwanza kwa madada ambao wanafanya pia game kama ambao unafanya, aina ya muziki ambao pia unafanya?
Nafaa tujitume sana. Yani nafaa tujitume sana. Ya, unapomwangalia mwenzio amefanya kitu gani, jua kwamba sasa mimi nafaa nifanye kitu gani ili niweze kufika mbali zaidi. Tuachane na mambo za majungu. Majungu haiwezi kutufikisha mbali. Hakuna mtu ambaye amegrow akijua, kila mtu ana learn. Everyone is learning in their own way. Everyone is growing. Hakuna ambao anajua. Kwa hiyo tujifunze zaidi, tutake kujua zaidi. Usitake kufanana na mtu aliyekuwa tayari, yule mtu tayari ana kitu chake. Just think what you have to come up with. Yani nikuje na kitu gani ambacho kinaweza kikanisaidia mimi kuweza kutambulika, hata kama nafanya mziki wangu, lakini put what efforts ili watu wapate kunielewa na kukubali mziki wangu. Lakini kwenye swali la wasichana, I see wasichana sasa hivi wameanza kufanya game, which is kitu kizuri. Wamemanage kuconquer fears zao, kwa sababu before wasichana hapa Mwanza tulikuwa wachache sana ambao tunafanya mziki, pengine hamna, na ambao hata pia walikuwepo lakini walikuwa hawana, okay, they've been trying, lakini hakuna ambaye ameweza kufika tukasema kwamba sasa tuna msanii tunao wa kiume, sijui kina Baraka the Prince, kina nani, kina Mo Music, lakini kwa upande wa kike tulikuwa hatuna msichana ambaye anaweza akafika mbali akaiwakilisha Mwanza. Kwa hiyo it's a good thing kwamba wasichana wameweza kuconquer fears zao, wameweza kuona kwamba mziki unalipa, mziki ni kazi kama kazi nyingine, si uhuni unless wewe utaichukulia vile ambavyo unataka, lakini ni kitu kizuri. Yeah.
Swali lingine pia, way back day kama 3 weeks back, nilikuona uko karibu sana ukihang up na Dr. Soli. What's happened between you and him?
Nilikuwa?
Ukihang up naye sehemu tofauti tofauti.
Ah, no, haitakuja. Kwanza yani mara mwisho kuonana naye nafikiri ilikuwa ni last year wakati tunafanya nyimbo ya Few. Otherwise sina mazo. Kwanza hakuna kitu ambacho kinaweza ikanifanya mimi nikae naye karibu. Ya.
Yule tunasikia ni songwriter, we ni msanii. So ni kitu ambacho lazima kikuweke karibu naye pia.
He's a songwriter maybe in his own way. Anaandikia, pengine anaandikia, anajiandikia yeye. Kwa hiyo sijafikiria yani I'm also a songwriter. Kamimi is a hit song. Kamimi is a hit song and I've written it mwenyewe. Kwa hiyo everyone is a songwriter. Kama ni hivyo, lakini sija hang out naye for about I think a year. Yeah, na siwezi ku hang out naye. Kitu ambacho kilikuwa kinaniweka karibu naye tu ni ile collab ambayo tulifanya naye kwenye FU. Yeah.
Kwa upande wako ni kitu gani ambacho tokea umeanza muziki ulikutana nacho kusema wow, this hata kama kesho nitakuwa sipo sitaweza kukisahau?
Katika namna nzuri au mbaya?
Maybe sehemu zote mbili.
Kitu ambacho unajua mimi wakati naanza mziki, first of all mimi nimefanya nilikuwepo Mwanza, but later on nikawa nimetulia, nikawa nafanya mambo mengine. Nilipitia kwenye beauty pageants, nikashiriki mambo ya umisi na nini, lakini baadaye nikaja nikatulia. So I came up with music, nikasema kwamba first of all Ken aliona kwamba you can sing, you were singing, kwa nini usirudi kufanya mziki? Nikawa naambia bado bado, pengine chelewa yangu ya kunini, pengine mngekuwa mmeshanisikia zamani. So Kenny alivyoniambia unaweza fanya mziki na una talent and you've been doing that thing since way back, kwa nini usifanye mziki? Nikaamua kufanya mziki. So sifikiri nimesahau swali. Cut.
Yeah, swali lilikuwa ni kwamba kitu ambacho umenania.
Okay.
Yeah.
Okay, kitu ambacho nimekutana nacho kitu kizuri ni kwamba nilipoingia kwenye mziki sikuwa na platform kubwa, lakini kadri ninavyotoa mziki platform yangu inaongezeka. Nyimbo zangu mimi pengine hapa Mwanza hazikubaliki, hazieleweki, lakini nyimbo zangu Uganda zinaeleweka, zinapigwa sana kwenye television na fanbase yangu Uganda imeongezeka sana. Kwa hiyo it's a very good thing for me, na natafutwa na watu wengi sana kutoka Kampala. So ni kitu kizuri ambacho nimekutana nacho, ila kitu ambacho I'm very disappointed with it ni kwamba sisi wasanii hatukubaliani. Na unaweza kuwa unafanya kitu kizuri, lakini mimi sito kusema kwamba I say you're doing good. Kitu unachofanya ongeza juhudi, pengine utafika mbali. Hapana. Watu huwa wanafikiria tu kudiss, dissing, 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 alafu unaangalia mtu ambaye anakudiss yeye mwenyewe pia amekuwa kihustle na bado hatajatoboa. So it's a very disappointing thing and inafaa tuachane na hizo mambo. Kama unafikiri huwezi kumsupport mtu, acha kumdiss, kwa sababu hujui anapitia vitu gani, hujui unapomsanii anapoenda studio anapitia magumu gani, anapoenda location, everything ni gharama. Umeelewa? Unapoanzia studio gharama, video production ni gharama, promotion ni gharama. Kwa hiyo mtu anapotoa nyimbo yake, at least let's support it. If you can't support, just keep it quiet. Umeelewa hivyo?
Umenikumbusha kitu. Way back ulikuwa Uganda. Hebu niambie ulikutana wapi na Kenny?
Watu ambacho hawajui ni kwamba nimezaliwa Uganda. I grew up in Uganda. I went to school in Uganda, but later on my family came back to Tanzania. Kwa hiyo Ken nimekutana naye wakati nasoma chuo. Chuo kikuu nimesomea hapa Mwanza. Kwa hiyo nilikutana naye chuo tokea tuko first year, tukakutana. Wote tulikuwa tunafanya course moja ya mass communication and journalism, broadcasting and television. Kwa hiyo tukakutania huko, tukaanzia hustle huko. Hata video za kwanza tunafanya na Kenny tulianzia huko huko chuoni.
Kwa hiyo mlikutania chuo.
Yeah.
Kuna swali moja ambalo napenda sana kuliuliza kwa sababu kuna siku pia nilikuwa nimekaa na baadhi ya wasanii walikuwa wanalalamikia kuhusiana na media za Mwanza kwamba hazichezi nyimbo zao. Nafikiri wewe utakuwa ni msanii kama wa tatu au wanne ambao nimefanya nao interview hivi karibuni. Pia ni katika kuona namna gani ambavyo tunaweza kujinasua kwenye hili. Kwa upande wako wewe umetoa Kamimi, umesema ni nyimbo kubwa sana. Tuchukulie tu kipindi ambapo unaitoa, sapoti ya media kwa upande wako ilikuwaje? Je, ilikuwa ni kwamba Kama ambavyo wasanii wanalalamika kwamba media haziwapi support za hapa Mwanza mpaka wasikie ngoma zinapigwa Dar es Salaam alafu waje kuzipiga hapa Mwanza. Kwa upande wako ikoje hii kama ulikutana na changamoto ya namna hii?
Changamoto zipo, hiyo changamoto ipo, haiwezi kukwepeka. Huwezi kuwa, wasanii tuko wengi sana, pengine naweza nisipigwe mimi lakini akapigwa mtu mwingine. Wana support kwa namna yao, kwa uwezo wao wanapoweza kufikia. Kwa mimi ile nyimbo ilikuwa ni diss track, ilikuwa na diss track ambayo ilikuwa ina maneno ambayo ni explicit. Kwa hiyo sikuwa nimeiwekea malengo ya kwamba ipigwe kwenye media, ilikuwa ni nyimbo tu ya mtandaoni. Kwa sababu kama msanii kuna nyimbo zingine ambazo unakuwa unafanya kwa ajili ya ziweze kuwafikia hata watu wa chini, lakini si kwamba eti all the time nyimbo zako lazima zipigwe kwa media, all the time nyimbo zako lazima zionekane kwa television, no. Lakini they are trying, wanajaribu kwa sababu kuna vituo vingine vya media, I mean televisions na nini wanapiga nyimbo. Tunajitahidi, lakini inafaa tuongeze nguvu zaidi ili kwa sababu wasanii Mwanza wako wengi. Hit songs hapa Mwanza kama tukizipa promotion kubwa tunaweza tukasikika hata nje ya mkoa, kwa sababu mimi naamini hata kama ukiwa hapa Mwanza, kama yani siamini kwamba mtu anayeenda Dando anaweza akafanikisha. Ukiwa unafanya kitu kizuri, hata kama ukiwa sehemu yoyote ile, ukiwa Mwanza utasikika tu, ili mradi tu promotion ya media iwe kubwa. So naomba tu wazidi kutusupport. Yeah.
Kukitokea msanii anataka collaboration na wewe, ni msanii gani ambaye unaweza kufanya naye kazi?
Sichagui, lakini first anafaa ongee na timu yangu, afu kitu kingine msanii ambao ako na determination. Msanii ambao ako na determination. Mtu mwingine anaweza akakuomba collab ukafanya naye kazi afu ile kazi ikakaa tu ndani. Isilete matokeo yoyote yale. Kwa hiyo tunapokuwa wasanii tunapojaribu kufanya kazi, tusifikirie kwamba kila siku na record, kila siku na record, kila siku na lala studio, kila siku nafanya hit song na natengeneza hit song na nili studio. No, unaweza kuwa na nyimbo chache, lakini kama una determination kwamba hizi nyimbo zangu chache ziweze kufika mahali fulani, unaweza ukafanikisha, lakini tusifanye tu nyimbo ili mradi. Kwa hiyo hata kama collab, unaangalia na mtu ana determination gani katika nyimbo zake. Je, nyimbo zake anaweza kuzipambania? Umeelewa? Nyimbo zake je, kama tukifanya collaboration, impact gani ambayo tunaweza kufanya? Umeelewa? Lakini sichagui, sibagui. Yeah.
Apart from Kenny ambaye aligundua kwamba unaweza kuimba, ni msanii gani ambaye alichochea hilo swala kwamba kumbe naweza kufanya kitu, yani alikuwa na kumotivate kuendelea kufanya music?
H Baba.
Kwa nini H Baba?
H Baba ni rafiki sana wa Kenny na karibia muda mwingi huwa tunashinda naye. So Kenny alikuwa akiniambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ananikazia fanya, lakini mimi moyo wangu ulikuwa bado hujawa tayari kufanya kitu hiki. Lakini siku moja tulikuwa tumekaa na H Baba akaniambia usiogope, fanya. Umeelewa? Kwa hiyo ni msanii, kwanza ni msanii ambaye yani ako na upendo sana, ako real, ako humble, yani hivyo. Yeah.
Umesema una timu nyuma yako ambayo unafanya nayo kazi. Ni timu ya nani na nani ambayo iko nyuma yako?
Wa kwanza ni Kenny, wengine siwezi kuwataja.
Kwa nini wengine huwezi kuwataja? Labda huenda hata H Baba pia yupo kwenye timu ambayo unafanya nayo kazi, au Mr. Mapromo au mtu mwingine. Hebu tutajie hiyo list ya watu, kwa sababu pia itakuwa vyema kabisa kujua timu ya Touchwood inafanya, yani anafanya kazi na nani na nani.
Okay, mimi timu yangu si kubwa, si kubwa sana, na watu tu nyuma ambao wananisupport. Timu yangu si kwamba lazima niwe na Kenny peke yake, lakini kuna watu wengine ambao wanakushika mkono in a way that you do not know. Saa nyingine unaweza ukatoa kazi ukashangaa mtu amekusupport hata umjui, umeelewa? Mtu ambaye anakupigia simu, mtu anakusupport, umeelewa, ujui saa nyingine. Kwa hiyo wote hao unakuta yani na appreciate kitu ambacho wanafanya. Timu yangu si kubwa, lakini na appreciate watu wote ambao wana support muziki wangu. Yeah.
Kwa watu sasa ambao wanataka kumpata Aysha Touchwood kutoka labda kwenye mitandao ya kijamii au kusikiza ngoma zake pia, wanaweza kumpata kwa njia ipi?
Instagram sasa hivi ndo platform kubwa ambao wasanii tunaitegemea actually. Instagram natumia Aysha_Touchwood. YouTube natumia Aysha Touchwood. Pia nawaomba sana wa subscribe kwa sababu kuna vitu vizuri sana vikubwa vinakuja. Yes.
Swali la mwisho la haraka haraka pia. Way back nilisikia kwanza, sijui mpaka leo kama mnaelewana na Munirah Pendeza. Hebu niambie kisa cha wewe kutokuelewana naye ni nini hasa?
Ndo nani?
Munirah Pendeza.
Simfahamu vizuri, lakini hilo jina kama nishalisikia.
Yeah.
Yeah, simfahamu.
Really?
Yeah. Ni nani?
Ni msanii?
Msanii wa hapa Mwanza? Hilo jina kama nishalisikia, lakini I'm not very sure. Mimi kwanza my circle is very small and very limited. Kwanza mimi kukutana na watu, maisha yangu niko busy sana. Yaani kukutana na watu yani huwa ni nadra sana. Hizo kutafuta magomvi na mingling za watu na kusema kwamba eti mtu na tofauti naye, yani labda mtu atafute tofauti na mimi pasipo mimi kujua.
Inasemekana sababu wewe kutokuwa na mahusiano mazuri na Munirah ni kwamba ulihisi kwamba Munirah anatoka kimapenzi na Kenny. Hii kwako imekaaje? Yaani izungumzie, ifafanue vizuri.
First, kama nilivyokuambia, huyo mtu unayemsema simfahamu na nitakuwa mjinga sana kwa sababu Kenny anafanya kazi na wasanii undergrounds wengi sana. Umeelewa? Kwa hiyo na wasanii ambao wa kike Kenny amefanya nao kazi ni wengi. Kwa hiyo sijawahi, yani first simjui, yani ndo namsikia kwako, alafu kama ndo hizo skendo kwamba sijui alitoka na Kenny, sijui alikuwa anamtaka. Sijui, pengine kwanza I don't know, sijui nisemeje kwa sababu Kenny anafanya kazi na wasanii wengi sana, yeah.
Kwenye Instagram yako nimeona umeandika a multi talented girl. Apart from muziki, unafanya nini?
Na vipaji vingi. Nafanya interior decor, interior decoration, nafanya designing, vitu vingi sana yeah.
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki zako ambao wanakutazama this time, wategemee kazi yako lini? Wategemee nini hasa kutoka kwako kwa kipindi cha hivi karibuni? Je, kuna ngoma ambayo inakuja hivi karibuni? Kuna collaboration labda umefanya hivi karibuni zinakuja? Nini mipango yako hasa ya siku zijazo?
Wasanii wengi wameshafunga mwaka huu, lakini mimi 2020 bado naiona iko ndefu sana kwangu, kwa hiyo bado sijaachia nyimbo. Kwa hiyo wakae tayari, wakae mkao wa kula, yani kitu kinachokuja ni moto. Kwa hiyo they have to subscribe my YouTube account Aysha Touchwood ili wakae mkao wa kula. Yeah.
Aisha, niseme shukran sana kwa time yako, kwa sababu nilikuwa na vitu vingi vya kuzungumza nawe. Nashukuru umetoa madukuduku ya watu wengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya mioyo yao. Hii hapa ilikuwa ni the interview. Shukran sana kwa wewe ambaye ulikuwa mwanzo mpaka this time. Sina ambacho nimebakiza kwenye the interview. Mimi naitwa Charles to the Michael aka Sokolo Sokolo Brand the CO, natokea BM Online TV, half man half genius, the interview killer. Mpaka wakati mwingine, bye bye.